Kikombe cha kahawa kimeleta marafiki pamoja. Yeah. Oh mama.
Ndugu zangu wa Tanzania, wanajumuiya ya Afrika Mashariki na wazalishaji wote wa kahawa duniani. Kwa jina naitwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo wa Tanzania. Naomba nitumie nafasi hii kuwatangazia nyote kuwa tarehe 21 mwezi wa pili, February, kwa maana ya February mwaka huu, tutakuwa na mkutano wa G25, mkutano wa tatu wa Afrika wa kahawa utakaofanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mkutano huu utakutanisha nchi 25 zote za Afrika zinazozalisha kahawa. Mkutano huu utakuwa na siku mbili. Siku ya tarehe 21 itakuwa ni summit ya mawaziri na siku ya tarehe 22 itakuwa ya Heads of State. Mkutano huu una dhamira moja. Duniani kahawa baada ya mafuta, dhahabu, natural gas ni bidhaa ya nne kuwa traded. Katika bidhaa zinazofanyika katika biashara kubwa duniani, kahawa ni bidhaa ya nne. Duniani thamani ya biashara ya kahawa ni dola bilioni 500. Nchi zinazozalisha kahawa duniani ni nchi 50, 25 ziko Afrika na Tanzania ni mojawapo. Kati ya dola bilioni 500, Afrika market share yake ni dola bilioni 2.5 na Tanzania ina dola milioni 240 kutoka dola milioni 170, 170, 140 tuliokuwa nayo miaka mitatu iliyopita. Uzalishaji wetu wa kahawa umeongezeka kutoka tani 55,000 mpaka tani 85,000 sasa hivi. Kwetu kama nchi na Afrika tunauza kahawa raw kama malighafi, lakini tunaagiza kahawa made coffee kutoka nje. Tunauza kahawa kwa wastani wa dola 4, tunaagiza kahawa ambayo ni made coffee processed kwa wastani wa dola karibu 20. Afrika inakutana kujadiliana na kukubaliana mwelekeo wa zao la kahawa katika bara la Afrika. Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu kwa sababu tumepiga hatua kubwa sana katika kipindi cha miaka mitatu katika zao letu la kahawa. Bei ya mkulima imeendelea kuimarika, uzalishaji umeendelea kuongezeka, na Tanzania tunaelekea kuwa ni moja kati ya nchi muhimu sana katika uzalishaji wa kahawa duniani. Mkutano huu utawakutanisha wenye kusimamia sera kwa maana ya viongozi wa serikali, lakini vile vile utawakutanisha business community ambayo inahusika na zao la kahawa. Makampuni makubwa duniani yatashiriki katika mkutano huu. Ni fursa kwetu wa Tanzania kushiriki katika mkutano huu. Mkutano huu ni msingi mkubwa sana ambao mataifa ya Afrika yameamua kuufanya Tanzania ili kuweza kualign na Kampala Declaration ya CAADP, ambayo tumeona umuhimu wa nchi zetu za Kiafrika kuwa na fursa ya kufanya biashara wenyewe, kutrade miongoni mwetu, kuongeza thamani ya mazao yetu ili tuweze kuuziana wenyewe. Badala ya kuisafirisha kahawa ikiwa ghafi, tunaweza kuongeza thamani ya kahawa ndani ya continent ya Afrika na kufanya biashara wenyewe. Yapo mataifa ambayo yananunua sana kahawa ya Afrika ndani ya Afrika na matumizi makubwa ya kahawa kama South Africa, lakini wanaagiza kahawa nyingi kutoka nje. Kwa hiyo huu ni mjadala muhimu na ni fursa muhimu sana kwa zao la kahawa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashauri na kuendelea kuwahamasisha Watanzania kwamba mkutano huu utakutanisha watu kama 1000 kwa ajili ya kujadiliana na kuwa na declaration ya Afrika kwenye zao la kahawa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kikombe cha kahawa kimeleta marafiki pamoja. Yeah. Oh mama. Yeah.